Ikiwa Novemba, Disemba ni miezi ambayo Zarina Hassani ameimaliza vizuri sana. Nazungumzia Christmas bila kusahau mwaka mpya, ni miezi ambayo Zari alifanya wanawake wengi sana wakaenjoy, lakini pia mafans zake wengi walipenda ambacho Zari alikifanya. Nakumbuka mbwembwe zake za Christmas, lakini pia familia yake ilionekana kwa bora sana na Zari akaonekana ni mama ambaye ana deserve kuheshimika kwa kitu ambacho amekifanya, mtazamaji. Lakini pia kumbuka kwamba mwanzoni mwa Januari kuna maneno ambayo Zari alikuwa ameandika pale, alikuwa ni maneno ambayo naweza nikasema ni inspiration sana kwa watoto wa kike wale ambao wanatamani kuwa kama yeye, wale ambao wanatamani mafanikio. Basi alikuwa amewekea ile caption pale kwamba kuwa kama yeye is not easy kama ambavyo watu wamekuwa wanafikiria. Kuna watu wanahisi kupata mafanikio ni njia tu za mkato, lakini pia aliandika pale. So kama ulipata bahati ya kutizama vipindi vya Gospel Unlocked vilivyopita, utakuwa unaelewa ni nini na kizungumzia. Mbali na haya yote ambayo ninazungumzia hapa, hali ya hewa kwa upande wa familia ya Zari kidogo imechafuka, na aloichafua ni mtoto wake Zari mwenyewe wa kwanza, au vipi bana? Zari ana watoto nafikiri watano mpaka sasa hivi, lakini kuna huyu wa kwanza ambaye siku nyingi kidogo amekuwa akiwa kimya na hakuwa nadhani na drama zozote ambazo kidogo naweza nikasema zinaweza zikakudisappoint ama zikamchafua mama yake mwenyewe Zari Hassan. No, nimeona kuna watu wanasema hawa watoto bana wa kitajiri, malezi ambayo wanalelewa ndo yanawapelekea kuwa na hizi tabia ambazo kidogo zinakuwa haziko poa. So ukipita kunako mitandao tofauti tofauti, story ambayo utakutana nayo leo kuanzia jana nafikiri na naamini na siku zinazoendelea, kwa sababu sidhani kama itaisha kirahisi, basi ni story ambayo inahusiana na huyu jamaa ambaye ni mtoto wa kwanza wa Zari. Kuna picha ama kuna kiji video ambacho kipo kunako alikuwa amekiweka na ilikuwa ni Insta live alikuwa akiifanya huyu jamaa. So moja kati ya kitu ambacho alikuja kukizungumza na watu walikuwa hawajategemea ni kwamba jamaa bwana alisema na aliongea mwenyewe kwa mdomo wake kwamba yeye anapenda sana wanaume wenzake. Unajua ni moja kati ya kitu ambacho watu walikuwa hawajategemea kukisikia kwa huyu jamaa, licha tu ya kwamba ni muda mrefu amekuwa hawamuoni akiwa na mahusiano ya aina yoyote yale na mwanamke. So alichojibu yeye ni kwamba anapenda sana watoto wa kiume au vipi bana. So kuna maneno mengi sana, lakini pia kuna jamaa ameandika hii hapa comment, nafikiri sitapita nayo kwa sababu haiko poa sana, lakini ni maneno ambayo ni shit mbaya sana kwa upande wa familia ya Zari. Lakini pia sidhani kama Zari amejisikia vizuri kwa jibu ambalo mwanae amelitoa kunako Instagram. Na ukiachana na haya yote, kumbuka tu juzi kati Zari amesifiwa sana kwamba ameweza kuwalea watoto wake vizuri sana. Inaonekana ni familia yenye furaha, lakini pia watoto wana afya na vitu kama hivyo hapo. So jibu alilolitoa huyu jamaa kwamba anapenda watoto wa kiume imekuwa ni disappoint sana, yani ni disappointed point ambayo jamaa ameitoa na watu wengi walikuwa hawajafikiria kama one day huyu mshikaji anaweza akasema hiki kitu. Ni mtoto wa kwanza nafikiri wa Zari Hassan. So kama blaza anajenga picha gani kwa watoto wadogo ama kwa wadogo zake ambao wanamfuata, kwa sababu nyuma yake pia wapo kina Tiffah ambao ni watoto wa Platnumz, lakini pia yuko Nillan. So huenda hii ikawa picha mbaya sana kwa Mama Dangote, lakini pia kwa Platnumz mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe pia ana watoto wake pale bana. Huenda akaona hii ni chance ya kuhamisha hawa watoto, kwa sababu kama blaza tayari ameanza kujihusisha na vitendo ambavyo kidogo si vizuri kama mtoto wa kiume, inakuwa haikai vizuri. Unajua jamaa ameonyesha kama ana tabia za kishoga hivi, na kuna hii video ambayo alikuwa anajichukua, alikuwa analembua sana kama umepata bahati ya kumuona, lakini pia alikuwa ni jamaa ambaye amelegea sana, jicho nyanya wanaita. So jamaa amedai kwamba yeye bwana anapenda sana wanaume wenzake, lakini si watoto wa kike. So hii ni wazi kwamba jamaa Ameonyesha anajihusisha na tabia ambazo si sawa, lakini baadaye kidogo nafikiri Zari hajapendezewa na hiki anda kuna jibu ambalo alitoa Zari kwamba jamaa hajasema hivi kwa sababu ni shoga, amesema hivi kwa sababu wanawake wanamsumbua sana na ndio maana ameamua kusema anapenda wanaume wenzake. So sijui kama ni kweli hii ndo sababu ya jamaa kusema anapenda watoto wa kiume au vipi, lakini tuendelee kusubiri, tutajua lipi ni lipi, kwa sababu huwezi kuficha milele. Kuna muda tu vitu vinakujaga bila kuwa hadharani. So moja kati ya kitu pia ambacho nimeona ni hilo kwamba watu wanasema tuendelee kuwa wavumilivu, kwa sababu tunaamini kabisa jamaa hawezi kabisa kuwa na siri kiasi hicho. Kuna muda ambao siri zitamshinda. Kuna comment moja nimeiona pia hapa, yaani ni moja kati ya comment ambazo jamaa katukanwa sana, lakini sio yeye tu, katukanwa sana Zari pia. So jamaa ameiponza familia, na nimekukumbusha kwamba Zari 2020 ameimaliza vizuri sana kwa kuonekana ni mama bora, lakini pia ameonekana ni mwanamke ambaye anafaa sana kulea familia. So kwa hili ambalo linaendelea, anaonekana tena, vipi mama, mbona kama watoto wanapotea hivi? Hawa watoto bana ambao wanalelewa na familia ambazo zimeendelea, mara nyingi wamekuwa wana hivi vitendo, na nafikiri si vitendo vizuri sana kama tutaacha viendelee. Ni vizuri kama tutapiga vita, kwa sababu kwa mtoto wa kiume inakuwa haipendezi. Lakini pia maandiko bana yamekataa kabisa kujihusisha na hizi mambo za kupenda wanaume wenzako. Na hii CV ya bibi Zari kidogo imepata dosari 2021, lakini pia Januari imeanza vibaya, naweza nikasema kwenye familia ya Zari. Sijajua Zari atakuwa amemchukulia vipi mwanae, ama ni kitu ambacho yeye mwenyewe kama mama anakijua, ama unajua wanawake wanashinda sana na watoto, so huenda Zari anajua, ama huenda amewahi kumkanya au hajui, na yeye ni mara ya kwanza kusikia kama mwanae anajihusisha ama anapenda watoto wa kiume wenzake na si wanawake. So hii ni mara ya kwanza huenda Zari amesikia kama mwanae ni shoga, na kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajategemea kabisa. Why jamaa aongee hivi? Na hii ni kauli ambayo wataalamu wa mambo wanaita kauli ya kishujaa. Jamaa kaitoa hapa kwa sababu kitendo cha kujitangaza eti wewe ni unapenda wanaume wenzako haikai vizuri, mtazamaji. Okay, fine. Mimi naitwa Samba, hii ni Gossip.